A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwanu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ama anwani yangu leo inaitwa qillatu maiya, hydrosela au mabusha katika hali ya namna hiyo. Qillat hiya naw'u min at-tawarrum fi kisi as-safni sababa tajammu'u sawail fi nasiji ar-raqiqi al-muhiti bil khisiyatain. Mwanachuoni anaanza kutambulisha namna tatizo hili lilivyo. Kwanza tulifahamu, anasema hydrosela au busha ni aina ni maumivu ya ule mfuko wenyewe kisi safni, yani ule mfuko unaobeba korodani au ni lile gozi la nje na nyama yake kwa ujumla, ambapo ndani mwake kunapatikana korodani. Sasa anasema hydrosela au busha ni maumivu ya ule mfuko ambao tusema kwa sababu ya mkusanyiko wa maji kujazana ndani ya mfuko huo, ndani ya tishu nyembamba iliyopo ndani ya mfuko huo, ambao hiyo tishu ndiyo iliyozunguka zile korodani zenyewe katika hali ya namna hiyo. Kathira ma tasibu qilatu alhadithi alwilada, asema mara nyingi sana hydrosela huwatokelezea watu yani qilatu alhadithi, yani koro, nini zile hydrosela ya kileo ile nasema wilada, kwa sababu yani ya kuzaliwa ya kuzaliwa. Watakhtafi duna ilaji fi mu'tad biintihai wahid ammi min umrihim, asema na yani anapozaliwa mtu anazaliwa akiwa na tatizo hilo, kisha lile tatizo litaendelea kujificha na mpaka atakapofikisha muda wa mwaka mmoja ndio linaanza kujitokeza sasa tatizo hilo ndio qilatul hadithi, yani la kujichomozesha lenyewe, yani hivyo yani. Qad tasbu qillatu al-awlad au rijali al-balighina, tatizo la qillatu maia au hydrosela linaweza kuwakuta watoto, linaweza kuwakuta wanamume mabaleghe, natijata adawi, kwa sababu ya maambukizi ikatokelezea wakapatwa tatizo la busha au hydrosela, au isabati fi kisi safni, au kutokelezea mfuko ule wa mayai kupata makorodani, ule mfuko wenyewe kupata tatizo na tishu yake, na hatimaye kujaa maji ndani mwake. Sasa yote kama haya tunasema dawa zake zipo, ambayo tumezikusanya katika package kama hizi, inaitwa Qilatu Maia. Naambia tu Shekh Khamisi Suleymani, na mimi nataka hiyo dawa inaitwa Qilatu Maia kwa maana ya hydrosela. Al-arad, zipo dalili za kuweza kutambua kwamba mwanamume huyu anaanza kutokelezewa na nini, na busha au hydrosela. Tunasema adata ma yakunu almuashar alwahida ala alqillatu almaiya Warmun ghairi mu'lima fi ihda alkhisiyataini au kiltahuma. Wanazuoni wanasema moja ada kwa kawaida ambayo hutokelezea ishara ya kipekee kabisa kwa mtu ambaye anasumbuliwa na qilatu maia, yani hydrocele, nayo ni maumivu yasiyo yani ni shida anayoipata katika busha lake, lakini hakuna maumivu yanayopatikana. Anapatwa na tatizo, yani kuna dhiki fulani inayopatikana katika ile busha, ingawa shida hiyo haina maumivu. Mwanzoni anaeleza katika hali ya namna hiyo. Aidha sasa shida hiyo inaweza ikatokelezea katika khisyateni, katika zile korodani mbili, au moja ya korodani mojawapo katika hizo mbili, hiyo hali inaweza ikatokea. Waqad yu'ani albalighuna almusabuna bilqillati alma'iyya min shu'uri bi'adami raha fi thiqali alkisi safni almutawarrima. Anasema wanawazuoni hawa tiba hizi za suna tunazokuletea ambazo nasi tumejifunza kwao, wanasema na hawa wanamume waliokwisha kuwa ni mabaleghe ambao waliopatwa na tatizo hilo la busha au hydrocele hujihisi kukosa raha kwa sababu ya uzito wa ile kisi safni, yani ule mfuko ulivyojaa, hujihisi kukosa raha tena wakati mwingine anakuwa anapata maumivu. Wayazdadu alalam bishakli ammi biziyadati hajmi liltihabi, asema na maumivu haya huwa yanazidi mara kwa mara kutokana bishakli am, kwa ujumla wake maumivu hayo biziyadati hajmi, kadiri ile busha linavyozidi kukua ndivyo na maumivu yanavyozidi kuongezeka. Na kisha mwanachuoni akasema na katika baadhi ya zama busha hilo linaweza likawa dogo, na hasa katika zama za labda za zama za asubuhi, lakini inapofika usiku wakati wa kulala linaongezeka, linakuwa kubwa. Sasa mwanazuoni akasema namna gani inatakiwa ukamwone mdaktari? Ni muda gani unatakiwa ukamwone daktari, hasa uje nyumba ya tiba na dua tukupatie dawa hii. Nasema inajibu kabisa inapaswa kwenda kumwona daktari, kwenda kuonana na daktari fi halat isabatik au isabati tiflik bitawarrum kisi safni, wakati utakapojiona au wakati utakapomuona mwanao amepatwa na tatizo la maumivu ya mfuko wa korodani. Kwa ukijiona unaanza kupata maumivu katika korodani yako, fanya haraka, njoo uipate dawa hii inaitwa Qillatu Maia. Nasema wa minal muhimmi, na katika mambo ambayo ni muhimu zaidi, istibiadi al-asbab al-ukhra litawarrumi allati qad tatatallab ilaj. Anasema jitenge mbali na mambo ambayo yanaweza yakapelekea nayo kuhitajia tiba vile vile. Ala sabil mithali, na hata hivyo, qad tartabitu alqilatu almaiya bidhufi nuqtatan maa fi judrani albatn. Asema hata hivyo hii hydrocele imeambatana na udhaifu wa kiwango cha maji katika kuta za tumbo, tumbo lile la korodani kwa kule kwa ndani, ambayo yanaweza kuleta shida au yanaweza kuleta matatizo ambayo kupelekea mtu huyu kwenda kupata kitu kinachoitwa alfatqul urubia, kwa maana ya ngiri. Yani mtu mwenye hydrocele, mwenye busha, anaweza kujisababishia tatizo lingine linaloitwa ngiri katika hali za namna hiyo. Kwa yote ndugu zanguni, haya nafikisha kwenu kwa mahaba na mapenzi makubwa ya namna gani Wana wazuoni wa tiba hizi za suna wameelekeza kwa namna gani na sisi tulivyoweza kupata masomo kwao na kujifunza kwao, na zama zao wao zimepita na zimebakia zama zetu, na sisi tunaendeleza kuwasaidia wenzetu wa sasa. Na hatimaye hili tunalolieleza hapa litabakia mitandaoni, na hata sisi tutakufa, watabakia wengine wanaendelea kunufaika na masomo yetu kama haya, na wao Mwenyezi Mungu pia ataondolea maradhi kwao inshallah. Nikukaribishe sasa kuja kuipata dawa yetu ya Qilatu Maia, yani hydrocele, busha. Popote pale ulipo, sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam ni rahisi kutupata, na wale wa mikoani ni rahisi kupata pia, kwa sababu tutaweza kuwasafirishia. Na wewe ambaye ulioko nchi za nje, basi niambie ni nchi gani ulipo, basi tutaweza kufikishia insha Allah. Lakini pia nikukaribishe ndani ya nyumba ya tiba na dua. Sisi nyumba ya tiba na dua tunatibia na tunaombea dua. Kwa wewe ambaye unahitaji dua popote pale ulipo, basi niambie ni dua gani, kwa tatizo gani, shida gani inakusumbua, ili tuweze kuinua mikono yetu kwa Mwenyezi Mungu. Pengine naamini ya kwamba pengine ndimi zetu zinaweza kuwa ni sababu ya wewe kwenda kujibiwa yale unayotaka. Inshallah ni kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.